Kwa hiyo Bibi Amina ametega sasa muda kwamba Madam Harith kaenda kule Madina kumchukua mume wake, basi ametegea muda kwamba wakati wowote atarudi mume wangu. Saukhbiruhu anna fi batni muharraran, nimpe taarifa kuwa katika tumbo langu sasa hivi nahisi hisia za kitoto kinacheza. Kwa Bibi Amina alikuwa mustaidda, mwenye kujiandaa, litukhbira zawjatihi ala ma wasala ala zawjiha ala ma wasala fi batnihi au batniha. Anarudi mume wake, anarudi Harith, anarudi bighairi Abdullah, hana Abdullah. Aina Abdullah? Akatoa taarifa, qad mata Abdullah wa qad dufin, amekufa Abdullah, kashazikwa, kwa hiyo hatunaye tena. Fabakat Amina bukaan kabira, Bibi Amina alilia sana sana mno, kwa sababu hakukuwa tena na yule wa kumsaidia. Wamata abu rasulillah walam yatrukhu shay'an min almali, amekufa babake Mtume, kitu cha kurithi Mtume hakuachiwa kile kwamba hii ndio mirathi yako Muhammad, chukua, hakuna. Mtume babake alikuwa anakaa nyumbani kwao, pale anapokaa Shaibatul Hamd au Abdul Muttalib, ndiko Bibi Amina alipokuwa anakaa mle ndani. Kwa babake Mtume kaoa katika nyumba ya kwao, ndipo alipokuwa anaishi. Hakukuwa na kitu, hakuwa na kitu cha mirathi kabisa kwamba hichi nimekiegesha kwa ajili ya mwanangu, akija mwanangu atarithi hichi. Lam yatruku shay'an min almal, hakuna kitu kamwachia Mtume. Tara'ra yatiman bighairi abawayya wala bighairi abawaihi wala malihi, hakuna mali kakuwa nayo Mtume, hakuwa na wazee kakuwa nao Mtume. Mtume alikuwa yatima kwa kila kitu. Na kama tuna taarifa sisi, Mtume kalelewa na ammi yake, kalelewa na ammi yake, lakini bado Mtume alikuwa hana kitu. Ile kipindi alipokwenda kuoa Rasulullah, kamuoa Bibi Khadija. Bibi Khadija ndio aliotoa nyumba yake, Bibi Khadija ndio aliotoa mali yake, Bibi Khadija ndio aliotoa mahari, kila kitu Bibi Khadija. Na business Mtume kapewa na Bibi Khadija. Hapo ndipo akaanza kutengeneza rasilimali kwa ajili ya watoto wake Mtume. Lakini hakubahatika Mtume kukuwa na watoto wake. Watoto wake wadogo wadogo wa kiume wote wamekufa mapema, wale wa kike ndio wamebakia, nao pia wamekufa baada ya muda. Akabakia mmoja tu mtoto wake wa kike Bibi Fatima, ndio amekuja kufa baada ya miezi 6 nyuma ya kifo cha Mtume. Yani kafa Mtume, baada ya miezi 6 mbele akafa Bibi Fatima bintu Rasulillah. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha hata mali ya wale watoto wake kurithi. Mali ya Mtume imechukuliwa imepelekwa wakfu msikitini, hakuna mtu aliyebeba mali ya Mtume. Bibi Fatima alileta complain kumwambia Abu Bakr as-Siddiq, ana ahtaju mirath abi, nahitaji mirathi ya babangu. Abu Bakr as-Siddiq akasema la, ma taraka Rasulullah huwa almiras waqfu, laysat almirath, anachokiacha Mtume si katika mirathi, hiyo ni wakfu. Nahnu maashira al-anbiya la nurath, Mtume amesema sisi mkusanyiko wa mitume haturithiwi. Ma taraknahu sadaqa, tunachokiacha sisi ni sadaka. Kwa hiyo Fatima ananiomba mimi mirathi ya babako. Walaqad ma taraka abak, na hakika alichokiacha baba yako. Walaqad ma taraka abaki, aliloliacha baba yako, dhaka sadaqa, hicho ni sadaka, wakfu ya msikitini itatumika. Mtume alichokiacha katika mirathi Quran na sunna zake, hiyo ndio mirathi, rithi wewe. Alilia na kuleta kompleni nyingi sana Bibi Fatima, lakini mwisho akakubali kweli kwamba mitume hawarithiwi. Hata Fatima hakuna kitu alimerithi. Kwa hiyo Mtume kaanza kujenga maisha yake na mali zake akiwa yuko kwenye mikono ya Bibi Khadija. Kakuwa anatumikia watu Mtume, yani anatumwa na watu, nenda hapa vuna au nikavune sehemu fulani, wachunge mbuzi wangu. Kwa kile kidogo anachokipata Mtume anakipeleka kwa ammi yake Abu Talib ambaye alikuwa anamlea, lakini bado kilikuwa hakikidhi, kilikuwa hakikidhi. Kwa hiyo ilikuwa ni hali ngumu. Mtume amekuwa yatima, amekuwa fakiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa Bibi Amina inaelezwa kwamba Fakana himlaha, kile alichokibeba, fakana himlaha, kile alichokibeba, ma aisara minhu, kilikuwa ni chepesi mno. Yani ujauzito wake haukuwa mzito hata dakika moja. Hakushughulishwa na ujauzito siku zote zile za maisha yake na ujauzito wake, lakini haukumshughulisha mpaka watu walikuwa wanashangaa, haukushughulishi ujauzito wako? Anasema wallahi ma kuntu ahmilu qabla, sikuwahi kubeba ujauzito hapo kabla, walakinna ma ahmilu aisara minhu, sijawahi mimi kubeba ujauzito mwepesi kama huu. Yani sayyaraha Allahu laha, Mwenyezi Mungu kamfanyia wepesi ule ujauzito wake. Na ndio maana bibi huyu alikuwa anaota ndoto ya Amina, laqad humilti bisayyidi hadhihi al-umma, alikuwa anaambiwa katika usingizi wake, Amina, umembeba bwana wa umma huu. Fa idha wada'tihi, ukijifungua huyo mtoto, faquli lahu, muombee dua, uidhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli barri ahid yadhudu anni zaid fa innahu inda alhamidu majid hatta arahu qad ata almashahid. Muombee dua, mkinge kwa mmoja, mkinge na shari za mahasidi wa mabara, viongozi wa ovu. Huyo mbele ya Allah ni mhimidiwa mpaka aone kundi la watu limeshuhudia Uislamu. Bibi Amina alikuwa anaona haya. Na jambo lingine kubwa alilokuwa analiona Bibi Amina kipindi kile kabeba ujauzito wa mtoto wake, akiingia kwenye chumba, yakhruju min ghurfatiha nurun tatalala qusura Sham, akiingia kwenye chumba kupumzika, huwa inatoka miangaza mikali katika kile chumba, inakwenda kumurika katika ardhi ya Sham. Ile miangaza inatoka inaenda kumurika makasri ya Sham. Katika riwaya inatoka miangaza Sham inakuja katika chumba hichi. Nurun tatalala, yani dhauuhu ka dhaui shams, yanang'ara au ile nuru inang'ara kama vile jua linavyong'ara. Mpaka Bibi Amina anashangaa, kwa nini nikutane na haya? Imemfika taarifa bwana mmoja anaitwa Abdul Uzza, ammi yake Mtume. Imemfika taarifa kwamba Bibi Amina kuna vitu huwa anakutana navyo vinamfadhaisha na kumshangaza. Kwa hiyo fa arsala ilaiha jariya, akamtumia mfanyikazi amsaidie Bibi Amina, litastaina biha ala qadai hawaijiha, amsaidie kwenye kukidhi matatizo yake yote. Kama Bibi Amina atataka maji, atataka kutumiwa kila kitu, basi afanye huyu jari anayetumwa, na alikuwa akiitwa Thuwaibatul Aslamia. Kwa hiyo Thuwaibatul Aslamia akapelekwa kule katika nyumba ya Bibi Amina, akawa anamsaidia, na huyu alikuwa ni mfanyikazi wa Abdul Uzza, Abu Lahab. Anaambiwa idhhabi ila Amina faqdi anha hajatiha, mkidhie matatizo yake yote anayoyataka, nenda kakae naye. Kwa hiyo akawa anakaa naye kwa kipindi chote kile, na waliokuwa wanakaa naye pale ndani ya nyumba ni Bibi Thuwaibatul Aslamia na mwanamke mwingine anaitwa Ummu Aiman. Ummu Aiman katika riwaya wanasema huyu alikuwa ni mama yake Hassan ibn Thabit. Mama yake Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit huyu ni mshairi wa Mtume. Hassan ibn Thabit yule aliyemsifu mashairi ghali kabisa. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa afdalu minka lam talid an-nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Alikuwa ni Hassan ibn Thabit. Sasa mama yake alikuwa anamhudumia mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pia inasema kuwa riwaya nyingine kwamba huyu pia alikuwa ni mkunga wa mama Amina, Bibi Ummu Aiman. Mpaka siku zile akawa anajifungua Bibi Ummu Aiman, na Mtume anasema wa ru'ya ummi, na aliloliona mama yangu mimi, hina humilat bi, kipindi kile kanibeba katika tumbo lake, annaha kharajat minha nurun adaat lahu qusura sham, inatoka miale mikali, kharajat minha, yani inatoka kutoka kwake nurun Au nuran, miangaza mikali, adaat lahu qusuru Sham, ina akisi katika makasri ya Sham, Syria. Kwa hiyo siku ile wanamtoa mtoto katika tumbo la Bibi Amina, hawa wanaomzalisha Bibi Amina, kharajat minha nurun, imetoka kutoka kwake nuru. Kwa hiyo wakampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabaka Rasulullah qalilan, Mtume akalia kidogo. Ulimwenguni watoto wote waliozaliwa, labda wekafa, lakini kila mtoto amezaliwa katika tumbo la mamake, wa huwa hayyan, tena yuhai, qad baka qalilan, amelia kidogo, amelia ili kutokuondoa yale makusudio ya Mungu aliyoyaleta kwa Bibi Maryam binti Imran na mtoto wake Isa ibnu Maryam. Hawa wawili hawakulia. Bibi Maryam alipozaliwa hakulia, mwanawe Isa alipozaliwa hakulia. Na tena mazazi ya hawa wawili yote katika Qur'ani yametajwa. Kuzaliwa kwa Bibi Amina, kuzaliwa kwa Bibi Maryam kumetajwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Kuzaliwa kwa mtoto wake Isa kumetajwa katika Qur'ani. Mu'jizatillah, mama na mwana wote wanatajwa mazazi yao katika Qur'ani. Na ndio maana katika jamii zetu kuna baadhi ya watu yuadhimuna maulid rasulillah wa yahtalifuna fi au yahtafiluna fi. Watu wengine katika jamii zetu wanaadhimisha mazazi ya Mtume. Kwa sababu gani? Munasaba kwamba wameona kwamba huyu Maryam kazaliwa katika Qur'ani, Isa kazaliwa katika Qur'ani, Nabiyullah Yahya kazaliwa katika Qur'ani. Wassalamu alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Nabiyullah Yahya, Nabii Isa, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Haya ni mazazi ya mitume wawili. Bibi Maryam alipozaliwa, Allah anasemaje? Falamma wada'atha, Bibi Hinna bintu Faqud alipomzaa mtoto wake, qalat, akasema inni wada'tuha untha, nimemzaa mtoto wa kike. Walaysa dhakaru kal untha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa dhakaru kal untha. Mwenyezi Mungu anatambua kwa nini mimi nimemzaa wa kike, na mwanamke hawi sawa na mwanamme, hawi sawa na mwanamme. Walaysa dhakaru kal untha wa inni sammaituha Maryam, huyu mtoto nitamwita Maryam. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim, namkinga Mwenyezi Mungu mtoto huyu kwako na kizazi chake na shetani. Ndio maana Bibi Maryam hakupata masi shaitan, kuguswa na shetani. Lam tabki fi tuflatiha, hakulia katika utoto wake. Lam tabki fi tuflatiha, hakulia katika utoto wake. Walam yabki ibnaha fi tuflatihi, na hakulia mtoto wake wa kiume wakati wa kumzaa kwake. Si ndio ile riwaya? Fahamalathu fantabadhat bihi makanan qasiya faajaaha almakhadu ila jiz'i an-nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani ja'ala rabbuki tahtaki sariya wahuzzi ilayki bijiz'i an-nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri 'ayna fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya faatat bihi qaumaha tahmilu. Kashamza tayari. Hapa nyuma tunasimuliwa jinsi Bibi Maryam alivyokuwa kambeba ule mwana na kukimbia sehemu kasia, sehemu ya mashariki, akawa analia, ya laitani mitu kabla hadha, natamani ningekufa kabla haya. Mtoto anatoka, fanadaha min tahti, sauti ikatoka chini yake, kasema mtoto Isa akati mdogo kabisa. Na huyu mtoto kwa sababu dua ya mamake au ya bibi yake, Bibi Hinna bintu Faqud, bibi yake Nabii Isa anaitwa Bibi Hinna bintu Faqud ambaye ni mamake Maryam.
Alisema inni uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytan, hawa wasipatwe na shetani. Kwa shetani hakumgusa Bibi Maryam, hakumgusa Nabii Isa, kwa sababu watoto wakizaliwa wanapatwa masu shaitan. Shetani anakuja kuwachezea, anachukua kidole chake anaingiza katika kinywa chake. Na ndio maana alipozaliwa Mtume, ile siku aliyozaliwa Mtume, kuna bwana mmoja anafanya biashara zake pale Makka. Huyu ni Myahudi, anafanya biashara zake Makka. Wana dalili zote, Mtume atazaliwa na ishara hii, alama hii, mkiziona hizo basi tayari kashaletwa huyo Mtume. Wanazo dalili zote. Na uthibitisho wa dalili, kuna bwana mmoja kule Madina alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn al-Ashhali. Alitoka huyu bwana Abdul Malik, naam, anaitwa Abdul Malik ibn al-Ashhali, anatoka anakwenda zake katika ardhi ya Madina, katika sehemu inaitwa Bani Quraidha. Pale Madina kuna kitongoji kinaitwa Bani Quraidha. Hichi kitongoji ni cha Mayahudi, na Mtume aliwatimua hawa Mayahudi wote, Bani Quraidha wote aliwapiga vita kuwakimbiza. Walitaka kumuua Mtume, kumwangushia jiwe la kichwa afe kwa hasadi zao. Bani Quraidha, Mtume kawatimua. Sasa huyu bwana alitoka amekwenda Bani Quraidha. Siku zile watu walikuwa katika hidnatul harbi, watu wanajiandaa, kuna vita fulani wanakwenda kupigana. Kwa hiyo Mayahudi wanajiandaa na vita. Katika vile kujiandaa na vita, wakitengeneza panga, kutengeneza farasi wao, wanapiga story, wanazungumza. Kuna mmoja akasema, qad talaa alaykumun nabii, yule mtume tayari kashachomoza jamani. Kweli? Kuna bwana mmoja akasema kalmustahzi, kama anafanya mzaha hivi, wama sifati, sasa huyo mtume sifa zake ni zipi? Akasema, huyo mtume yalbasu shamla saifihi fi atiki yarkabu alhimara wa fi hadha albiladi muhajirihi. Anamwambia tena, wa fi ainihi humra, macho ya mtume mekundu. Huyo mtume sifa zake macho yake ni mekundu. Laisa bilqasir wala bitawil, si mrefu si mfupi. Anavaa shamla. Shamla ni kama joho au koti refu kutoka juu mpaka chini, shamla. Yarkabu alhimara, anapanda punda. Saifihi fi atiki, panga lake liko katika, anapenda kuweka upanga wake katika shingo yake. Wa fi hadha albilad, na huu mji wa Madina, muhajiri, atahamia. Huyu bwana anatoa sifa za huyo mtume. Abdul Malik kile kitendo kikamuondosha, kikamrejesha kule anapotokea, kimemuondosha Bani Quraidha, akaamua kurudi kule kule. Hakuwa anataka habari za utume, utume uangukie huko huko kwa Mayahudi, usije pale Uarabuni. Ndio maana Mayahudi wanamchukia mtume, kwa sababu mtume kazaliwa Uarabuni. Kwa nini mtume hakupelekwa kule? Baadhi ya Mayahudi wanamchukia mtume.